Marko mlango wa 8. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, Nawahurumia makutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, Je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, Mnayo mikate mingapi? Wakasema, Saba. Akawaagiza mikutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate saba, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawaandikie na hivyo pia. Wakala, wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande ya mikate mikanda saba. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga, mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanutha. Wakatokea Mafarisayo, wakaanza kuhojiana naye, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakamjaribu. Akawaugua moyoni mwake, akasema, Mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amin nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akaenda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, Angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, Mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba ya wale 4,000, mlichukua makanda mangapi vimejaa vipande? Wakamwambia, Saba. Akawaambia, Hamjafahamu bado? Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate kwa macho, akamwekea mikononi mwake, akamuuliza, Waona kitu? Akatazama juu, akasema, Naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, Hata kijijini usiingie. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi. Na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, Watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, Na ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, Wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa Mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi, na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, Nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote, akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Mungu atawaonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.